السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا جل في علاه وعظم في عالي سماء: وليال عشر. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, naapa kwa layalin ashri. Tuliona katika aljumaati almadhiya kwamba layalin ashri zimetofautiana kauli za wafasiri wa Qur'an baina ya waliosema Allah anaapa kwa masiku 10 ya mwezi wa Ramadhan, 10 la mwisho, na waliosema Allah tabaraka wa taala anaapa kwa masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhajj. Wale waliosema ni usiku wa Lailatu Ramadhan kwa ushahidi ya kwamba katika masiku yale 10 kuna Lailatul Qadr ambayo khairun min alf shahr. Na hawa waliosema kwamba layali na ashri ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, wakasema kwa sababu ndani yake kuna siku ya Arafa. Na tukaona kwamba alqaulu rajih, kauli yenye nguvu ambayo ni kauli ya jumhuri ya ahli alilm, kwamba layali na ashri ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Ayuha nnasu ibadallah, ni juu yenu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyekupeni masiku haya adhima, aliyekupeni Ijumaa hii iliyopo katika mwezi huu mtukufu, na Ijumaa hii ipo ndani ya siku tukufu. Mpaka akasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, wal-jum'atu fi 10 Dhul-Hijja afdal min al-jum'ati fi ghayrihi. Na Ijumaa inayopatikana katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, Ijumaa hiyo ni bora zaidi kuliko Ijumaa inayopatikana katika masiku mengine. Ijumaa inayopatikana katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ni bora zaidi kuliko Ijumaa inayopatikana katika masiku mengine, kwa kukusanyika fadhila mbili ndani yake, fadhila ya siku ya Aljumaa na fadhila ya kwamba hii Jumaa imeanguka katika masiku 10 yaliyoapiliwa na Allah tabaraka wa taala. Ayuha nnasu ibadallah, imekuja hadith ameitaja al-Imam Muslim rahimahullah kutoka kwa Ummu al-Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, Ma min yawmin aktharu min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nari min yawmi Arafa. Hakuna siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekithirisha kuwaacha huru na moto waja wake kama anavyokithirisha kuwaacha huru na moto waja wake katika siku ya Arafa. Siku ya Arafa ambayo hupatikana katika masiku haya 10. Siku ya Arafa ile siku ambayo wanasimama mahujaji katika viunga vitakatifu vya Arafat. Siku hii ambayo wanaposimama ndugu zetu katika viunga vya Arafa, katika viwanja takatifu, sisi ambao hatuko kule hushirikiana nao ndugu zetu kwa saumu. Siku hii adhim, anasema Rasuli alayhi salatu wassalam, hakuna siku ambayo Allah subhanahu hukithirisha kuwaacha huru na moto waja wake kama siku hii ya Arafa. Wa innahu layadnu, kisha hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala hukurubia. Thumma yubahi bihimul malaika, kisha akajifaharisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake wale ambao wamesimama katika viwanja vya Arafa, akijifahari mbele za malaika kwa kutaja na kudhihirisha fadhila zenu, kadhalika kutaja juu ya wema wenu na kukubali juu ya matendo yenu wale waliosimama Arafa. Allah hujifaharisha kwa malaika akawauliza, ma arada haula, wanataka nini hawa? Anawauliza malaika, ma arada haula, wanataka kitu gani hawa? Wamenijia shu'than ghubran dahina min kulli fajjin amiq, wamenijia hapa, anasema subhana, wamenijia hapa shu'than ghubra, wamejaa vumbi, wamenijia hapa nywele zao ziko chaku chaku, wametoa mali zao, min kulli fajjin amiq, wamenijia kutoka kila kona ya mbali. Ushhidukum, na washuhudisha malaika ya kwamba mimi nimeshawasamehe hawa. Hii ni siku ya Arafa, na hizi ni habari za siku ya Arafa kwamba Allah tabaraka wa taala ni siku pekee hii ya Arafa ambayo hukithirisha kuwasamehe na kuwaacha huru waja wake kutokamana na moto. Allah subhanahu wa ta'ala hujifaharisha kupitia waja wake wale mbele ya malaika akiyasema haya maneno, ma arada haula atawni shu'than ghubran dahina min kulli fajjin amiq ushhidukum anni qad ghafartu lahum, na washuhudisha malaika kwamba mimi nimeshawasamehe hawa. Kipindi wamesimama alhujjaj katika viwanja hivi vitukufu wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wakimuomba Allah almaghfira, wakimuomba Allah msamaha, wakitubu kwake taubatan nasuha. Lakini kadhalik sisi ambao hatukufika kule hushirikiana nao kwa nyiradi, kwa adhkari, kwa at-tasbih wat-tahlil wa qira'ati al-Quran, na kukithirisha kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kama ilivyokuja hadith aliyoitaja al-Imam at-Tirmidhi rahmatullahi alayhi na ameisahihisha al-Allama al-Albani rahimahullah kwamba Rasuli alayhi salatu wassalam anasema khairu ad-du'a du'a yawm Arafah wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam katika hii hadith, Aliyoitaja al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alayhi kwamba anasema alayhi salatu wassalam, khairu duai duau yaumi Arafa, bora ya dua ni dua itakayoombwa siku ya Arafa. Siku hii ya Arafa, sisi ambao hatuko kule katika viwanja vile vitukufu, tukithirisha kuomba dua. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, bora ya dua, bora ya dua ni dua ya siku hii ya Arafa. Siku zote watu huomba dua, wakaomba dua laila nahara, usiku na mchana, kwamba istighfar katika wakati wa sahar, wa bil ashari hum yastaghfirun. Lakin bora ya dua, bora ya dua, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, ni dua utakayoombwa siku hii ya Arafa. Tanabah, zingatia haya. Mtume alayhi salatu wassalam anasema bora ya dua, bora ya maombi ni maombi yatakayoombwa siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana, na bora ya maneno niliyowahi kuyasema mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa khairu ma qultu ana, na bora ya maneno, na bora ya dua, na bora ya dhikri, na bora ya uradi niliyowahi kuutamka mimi, wanabiyuna min qabli, na manabii waliotangulia kabla yangu. Tulikuwa tukisema la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu la sharika la, peke yake hana mshirika, peke yake subhana hana mshirika. Lahul mulk, ufalme wote ni wake. Yeye ndiye mwenye almulku almutlaq, ana ufalme wote subhanahu wa ta'ala. Wengine hata kama wataitwa kama ni wafalme, lakini ufalme wao sio almulku almutlaq, ni sehemu ya ufalme waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wamekubaliana ahlul ilm kwamba hawezi kuwa mtu ni mfalme ambaye ataabudiwa akaelekezewa ibada akaelekezewa shida na maombi, isipokuwa mpaka awe na uwezo wa kunufaisha manfaa kamili na kudhuru madhara kamili, na haya hayawi isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia alivyosema katika Qur'an, anasema qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir tuliju al-layla fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Huyu ndiye mfalme ambaye ana al-mulku al-mutlaq. Hawi mfalme wa kweli ila anayemiliki haya, na haya hakuna wa kuyamiliki isipokuwa Allah subhana. Qul illahumma, sema ewe Allah, malikal mulk, mwenye kumiliki ufalme. Tu'ti al-mulka man tasha, wewe humpa ufalme umtakaye. Watanzi'u al-mulka mimman tasha, huondosha ufalme kutoka kwa umtakaye. Watu'izzu man tasha, humpa izza, humpa cheo umtakaye. Watudhillu man tasha, humdhalilisha umtakaye. Biyadika alkhair, mikononi mwako ziko kheri zote. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo bora ya maneno ni maneno yatakayomsifu Allah kwa sifa yake hii, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd. Na sifa zote njema anastahiki yeye, anahimidiwa Allah, anashukuriwa Allah, lahul hamdu fil ula wal akhirah, anahimidiwa kwa maisha haya yote ya dunia, anahimidiwa kwa maisha yote ya akhira, anahimidiwa kwa kila hal subhanahu wa ta'ala. Lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni muweza.
Haya aliyakithirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo maelekezo yake kwamba bora ya dua ni dua ya siku ya Arafa, na hiyo siku ya Arafa kithirisha kuyasema haya ndiyo ambayo alikuwa akiyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ameyasifu kwamba haya ndiyo maneno bora aliyowahi kuyasema yeye, yaliyowahi kutamkwa na ndugu zake katika mitume na manabii alayhimus salam. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ayuha an-nasu ibadallah, siku hii ya Arafa kama alivyosema Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, yawm Arafa huwa yawm al-itq fayu'tiqu Allahu fihi min an-nar man waqafa bi'Arafa wa man lam yaqif biha. Siku hii ya Arafa ndiyo siku ambayo Allah anawaacha huru watu na moto, anawaacha huru na moto wale waliosimama katika viwanja vya Arafa na wale ambao hawakusimama katika viwanja vya Arafa, min ahli al-amsari min al-muslimin, katika watu wa miji yote iliyobaki katika Waislamu. Angalia maneno ya Al-Hafidh, angalia maneno ya Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah, alafu angalia utata unaosababishwa na baadhi ya juhali almuslimin ambao mara huja na maneno haya kwamba Arafa ni tarehe, Arafa ni kadha, Arafa ni kadha. Arafa ni kusimama mahujaji katika viunga vya Arafa. Ndio maana akasema haya maneno Al-Hafidh Ibn Rajab kwamba siku ya Arafa ndiyo siku ya kuachwa huru. Allah huacha huru na moto waliosimama kwenye viwanja vya Arafa na ambao hawakusimama katika viwanja vya Arafa, min ahli al-amsari min al-muslimin, katika watu wa miji iliyobaki katika Waislamu. Walidhalika sara al-yawm alladhi yalihi ida, na ndiyo maana imekuwa ile siku inayofuatia siku ya waliosimama mahujaji, ile siku inayofuata siku hii hufuata siku ya Eid. Walidhalika sara al-yawm alladhi yalihi ida, na ndiyo maana ile siku itakayofuata huwa ni siku ya Eid. Siku ya Eid siku gani inayofuata ile siku waliosimama ndugu zetu Arafa? Siku itakayofuata baada ya kisimamo chao kile, siku inayofuata ni siku ya Eid. Na hawa wameungana na ndugu zao waliosimama Arafa, wameungana nao, na Allah anawasameh man shahida almawsima wa man lam yashhadhu, walioshuhudia msimu ule mahujaji, wa man lam yashhadhu, na wale ambao hawakushuhudia ule msimu, lishtirakihim, kwa kule kushirikiana kwao, fil itqi wal maghfira yawm Arafa, kwa kule kushirikiana kwao fil itq, katika kuachwa huru na moto, wal maghfira, na kule kushirikiana nao ndugu zao wa Makka katika misamaha, yauma Arafa, ile siku ya Arafa. Haya ameyasema Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah. Alhamdulillah, والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وبعد. أيها الناس عباد الله، tukielewa haya na tukifahamu manzila ya siku hii ya Arafa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yadnu thumma yubahi bihim almalaika, tukaelewa kwamba ndiyo siku pekee ambayo Allah hukithirisha kwa wingi kuwaacha huru waja wake na moto, ya imma waliokuwepo kwenye viwanja vya Arafa au wasiokuwepo katika viwanja vya Arafa. Siku hii kwa ambao si mahujaji ni sunna kwao kufunga, na saumu ya siku hii ina fadhila adhima. Ametaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala Hadithi ya sahabiyul jalil Abu Qatada al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, na pia ametaja al-Imam Jalaluddin as-Suyuti katika al-Jami' kwamba anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, siyamu yaumi Arafa inni ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Anasema Rasuli alayhi salatu wassalam, saumu ya siku ya Arafa, ambayo siku hii ndugu zetu wamesimama katika viunga vya Arafa, haijalishi Tanzania wako mwezi ngapi, haijalishi, wamesimama, sisi twafunga. Kufunga siku hii ya Arafa, inni ahtasibu ala Allah, hakika mimi nataraji kwa Allah, ay yukaffira sanata allati qabla, kwamba saumu hii ni sababu ya Allah tabaraka wa taala kukufutia madhambi. Ayuha al-abd al-muslim, ewe mja Muislamu, akufutie madhambi ya mwaka mzima kabla ya kufika siku hii. Wasanata allati ba'da, na akufutie madhambi ya mwaka mzima utakaofuata baada ya siku hii. Fadhila adhim, hii ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu juu yetu tupupie katika milango hii ya kheri. Nyinyi mnafahamu fadhila za saumu. Kama ukufunga mwanzo wa Dhulhijja, basi usipitwe na siku ya Arafa kwa fadhila hii aliyoitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali kadhalik mama yetu Ummu almu'minin Ummu Abdillah Aisha as-Siddiqa bintu as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhuma anasema, ma min as-sana yawmun asumuhu ahabbu ilayya min an asuma yawma Arafa. Kina mama msikilizeni Ummu almu'minin Aisha, kadhalika kina baba. Anasema Ummu almu'minin, ma min as-sana yawmun asumuhu ahabbu ilayya min an asuma yawma Arafa. Hakuna katika siku za mwaka saumu ambayo napendelea kuifunga kuliko kupenda kwangu kuifunga siku ya Arafa. Na bila shaka ameyasema haya Aisha kwa ilmu, kwa elimu ya yale yaliyopo ndani ya siku hii ya Arafa. Na hadithi ametaja Ibn al-Ja'd katika Musnad, wa huwa hadithun sahih. Ayuha an-nas ibadallah, na ndio maana wakasema ahlul ilm kama alivyonukuu ijma' yao al-Imam al-Allama Abdullah al-Bassam katika Tawdih al-Ahkam, anasema afdalu siyam at-tatawwu', anasema saumu Arafa huwa afdalu siyam at-tatawwu' biijma' al-ulama. Saumu Arafa huwa afdalu siyam at-tatawwu' biijma' al-ulama. Saumu ya Arafa ndiyo bora ya saumu zote za sunna, ndiyo bora ya saumu zote za sunna kwa makubaliano ya wanawazuoni wa Kiislamu. Haya ameyasema al-Allama Abdullah al-Bassam katika Tawdih al-Ahkam. Ayuha an-nas ibadallah, bal kadhalika al-Imam Sa'id ibn Jubair rahimahullah ta'ala, mwanafunzi wa masahaba katika matabi'in, Sa'id ibn Jubair rahimahullah anasema kama alivyotaja al-Imam Abu Nuaim katika Al-Hilya, Hilyatul Awliya, anasema Sa'id bin Jubair, aiqidhu khadamakum yatasahharuna lisawmi yawmi Arafa, waamsheni watumwa wenu, waamsheni wafanyakazi wenu, waamke wale daku, yatasaharuna, waamsheni watumishi wenu waamke wale daku, lisaumi yaumi Arafa, ili waifunge siku hii ya Arafa. Haya anasema Sa'id bin Jubair, mmoja katika wanafunzi wa masahaba rahmatullahi ta'ala alayhi. Ameyasema haya kwa kujua kwake fadhila ya siku hii adhim, saumu ya siku ya Arafa. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika iman, tujitahidi kufunga, tujitahidi kukithirisha ibada katika siku hii ya Arafa, tukithirisha kutoa sadaka, tukithirisha kusoma Qur'an, tukithirishe kumdhukuru Allah, Tukithirishe kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bali tukithirishe dhikri kwa itlaq. Imekuja hadith ametaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Uqba ibn Amir radiyallahu ta'ala anhu qala kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wa nahnu fi as-suffa. Anasema Uqba bin Amir akitutajia fadhila za dhikr, akitaja fadhila za dhikr, katika dhikri ni qira'atul Qur'an. Anasema Uqba, alitutokea Mtume sallallahu alayhi wasallama wa nahnu fi suffa, ilhali sisi tumekaa mahala panapoitwa Suffa, nyuma ya msikiti, sehemu imeizekwa. Walikuwa wakikaa hapo masikini wa muhajirina walioacha miji yao wakaacha mali zao wakaja katika mji wa Madina, hawakuwa na wake, wakawa wanalala hapo. Tumekaa mahala hapo, akatutokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema, ayyukum yuhibbu an yaghduwa ila Buthana au ila al-Aqiq fayati minhu binaqataini kaumawaini min ghairi ithmin wala qati'ati rahim. Nani katika nyinyi anapenda atoke hapa alipo ila Buthana, aelekee Buthan, au ila Aqiq, au aelekee katika bonde la Aqiq. Buthan sehemu ya mnada wa ngamia, Aqiq al-Aqiq al-Asghar pia ni sehemu ya mnada wa ngamia. Anawauliza masahaba, nani katika nyinyi anapenda atoke hapa aelekee Buthan au aelekee Aqiq? Alafu akirudi fayati binaqataini kaumawaini bighairi ithmin wala qati'ati rahim, arudi hapa akiwa anangamia wawili walionona aliyowapata pasina kuchuma dhambi wala kukata udugu. Fakulna ya Rasul Allah nuhibbu dhalik, tukasema kumjibu Rasul alayhi salatu wassalam, ewe mtume wa Allah, sote twayapenda hayo, twapenda kwamba twende Buthan, twende Aqiq, turudi na ngamia walionona ya Rasul Allah. Qal, aliposikia jawabu hili kutoka kwao akasema, afala yaghdu ahadukum ila almasjid fayalamu au yaqra ayatayn min kitabillahi azza wa jalla khairun min naqatayn wa thalathun khairun min thalath wa arba'un khairun min arba'in wa min a'dadihinna min al-ibil. Kwa nini asitoke mapema mmoja wenu akaelekea msikitini akasoma au akajifunza aya mbili, akajifunza fayalam au yaqra, akajifunza au akasoma ayataini min kitabillahi azza wa jalla, aya mbili katika kitabu cha Allah, khairul lahu min naqatayn, aya mbili atakazozisoma au alizojisomesha ni bora kuliko hawa ngamia wawili. Wa thalath, au akasoma aya tatu, khairun min thalath, ni bora kuliko ngamia watatu. Wa arba'un, aya nne, khairun min arba'in, ni bora kuliko ngamia wanne. Wa min a'dadihinna min al-ibil, na idadi uzitakazo ni bora kuliko ngamia uwatakao. Hili himizo kutoka kwa Rasul alayhi salatu wassalam, akituonesha fadhila za kukaa na kusoma kitabu cha Allah. Na ndio maana wananasihi ahlul ilm wa zama zetu hizi kwamba watu wakithirishe kusoma Qur'an. Itapendeza kama Muislam atamaliza khatma moja, kwamba siku 10 hizi amemaliza khatma ya Qur'an, kaisoma mwanzo mpaka mwisho. Lakini kwa ambaye himma yake ni dhaifu, himma yake ni dhaifu, asome basi angalau nusu ya msahafu. Kwa ambaye pia himma yake itakuwa ni dhaifu, asome basi robo ya msahafu.
Ikiwa umeelewa kwamba Rasuli anasema aya moja ni bora kuliko ngamia, aya mbili ni bora kuliko ngamia wawili. Allah Allah, tudumu na kitabu cha Allah, tujiwekee utaratibu wa kusoma maneno ya Allah, angalau kwa siku upate hizbu, angalau kwa siku upate robo juzuu, angalau kwa siku upate juzuu kamili. Isikupita hivi hivi. Anayesoma Qur'an na aliyehifadhi Qur'an si sawa na ambaye hakuyafanya hayo. Anayekaa akatoa sadaka kwamba kila maskini anayepita anampa pesa, hawi sawa na anayekaa akamdhukuru Allah. Aliyekaa na pesa zake apitaye katika mafukara na maskini ampa, hawi sawa na aliyesema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Maneno haya aliyasikia sahaba Abdullah bin Umar kwamba bwana mmoja ameyasema haya maneno, Mtume alayhi salatu wassalam akayasikia akasema, ajibtu laha, nimeyastaajabu haya maneno aliyoyasema huyu. Futhat lahu abwabu samaa, yamefunguliwa milango ya mbingu. Yanakukalif kiasi gani kuyasema? Yanakukalif kiasi gani kuyasema? Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Mtume anasema maneno haya yamemstaajabisha, yamefunguliwa milango ya mbingu. Aliposema haya maneno Rasul alayhi salatu wassalam, akasema Ibn Umar, sikuacha kuyasema yale maneno pale nilipomsikia Mtume akiyasema yale alayhi salatu wassalam. Kumi hili lote ni kumi la kukithirisha kumdhukuru Allah mahala ulipo. Himma zimeshuka kwetu sisi, aibu zimetujaa katika macho yetu, lakini masahaba kina Abu Huraira wakiingia masokoni huleta takbira, Allahu akbar kabira, Allahu akbar wa ajal, Allahu akbar walillahi alhamd, au Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Kwenye masoko, kwenye mijumuiko ya watu, kama huwezi wewe kwa aibu unayoona kwamba waona vibaya watakuonaje watu, basi upo kwenye gari lako mdhukuru Allah, upo kwenye nyumba yako mdhukuru Allah. Dhikri katika siku hii ndio mahala pake. Walhamdulillahi rabbil alamin.